Asante sana mpenzi mtazamaji wa mtandao huu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, na kukaribisha katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo. Ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza ama umekuwa ukifuatilia lakini bado hauja subscribe katika mtandao huu, nakuomba tu kwa heshima kubwa ili ukaweze kubonyeza kidude ambacho kiko hapa chini kimeandikwa subscribe. Ukibonyeza utakuwa subscribed ili kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanafuatilia kanda zote ambazo tunaziweka katika channel hii. Nakuomba tu kuna kengele kiko kando cha subscription button, nakuomba tu ukaweze kukibonyeza pia ili unapata kanda zote ambazo tunaziweka kila siku ili kuelimishana na kujua yale ambayo yanaendelea humu nchini ya kisiasa. Ninakuomba tu kwa heshima kubwa, Maulana akaweze kukumbuka na akaweze kukubariki ukiwa na group moja, mbili, tatu, naweza kushare this content to other groups so that wengi wakaweze kupata kanda hizi na kuzifuatilia. Asante, karibu katika Uchanganuzi wa Siasa siku ya leo, na jina langu ni DZ aka Omokenya Halisi. Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM na kiongozi wa muungano ule wa upinzani ameweza kushinda kesi iliyowasilishwa katika Mahakama Kuu ama High Court na serikali. Hii ni baada ya spika, ukipenda spika wa Bunge la Kitaifa, Moses Wetangula, kupinga kesi iliyowasilishwa na muungano wa upinzani hapo awali kusimamisha shughuli zote ambazo zinaendelea kufanyika bungeni baada ya Wetangula kusema muungano wa Kenya Kwanza ambao ni wa serikali ndio unaongoza kuwa na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Hii ni baada ya muungano wa Azimio la Umoja kuwa na wabunge wengi kulingana na vile uchaguzi uliofanyika mwaka 2022. Baada ya hapo, muungano wa Kenya Kwanza uliweza kufanikiwa kuondoa baadhi ya wabunge ambao walikuwa katika vyama vya kisiasa fulani viliokuwa chini ya muungano wa Azimio la Umoja, vikahama kuelekea muungano wa Kenya Kwanza, ikafanya muungano wa Kenya Kwanza kuwa na wabunge wengi katika bunge. Ikabidi muungano wa Azimio la Umoja kuwasilisha kesi katika mahakama ili kujua hali halisi ya mambo, maana haikuwa inaruhusiwa wabunge kuhama kutoka muungano fulani kuelekea muungano fulani kwa siku ambazo ni chini ya miezi 6. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula naye alipeleka kesi mahakamani kusimamisha kesi iliyowasilishwa na muungano wa Azimio la Umoja ili hiyo kesi isiendelee. Lakini Mahakama Kuu, ukipenda High Court, nayo iliweza kufutilia mbali mahitaji ya spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kusimamisha kesi ambayo iliyokuwa imewasilishwa tayari katika mahakama ili kujua ni nani ama ni muungano upi una wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Sasa ni blow to the government. It's a shock at the moment. Maana kesi ya Wetangula kusimamisha kesi ile isiendelee imefutiliwa mbali na Mahakama Kuu, kumaanisha kesi iliyowasilishwa na muungano wa Azimio la Umoja itakuwa inaendelea, na ikiamuliwa ndio tutajua ukweli halisi wa mambo, ni muungano upi ambao uko na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Ikumbukwe kuwa kuna wabunge ambao wanachaguliwa katika vyama mbalimbali. Tuko na UDA, tuko na ODM, tuko na ANC, tuko na vyama vingi katika bunge la kitaifa.
Lakini baada ya Kenya Kwanza kupata ushindi katika uchaguzi uliopita, ukafanya na kuhakikisha kwamba wamepata wabunge ambao wametosha, kwa sababu chama cha UDA na ANC ukijumulisha pamoja, UDA ilikuwa na wabunge 138 na ANC ilikuwa na wabunge 7 na vyama vingine hapo. Ikabidi muungano wa Kenya Kwanza kuwa na idadi chache ikilinganishwa na idadi iliyokuwa bungeni na chini ya muungano wa Azimio la Umoja. Ikabidi Kenya Kwanza kuhamisha baadhi ya wabunge wa vyama fulani viliokuwa chini ya muungano wa Azimio la Umoja vikahama kuelekea muungano wa Kenya Kwanza. Ikabidi ama ikafanya Kenya Kwanza kuwa na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Tutasubiri tuone kesi hiyo vile itaenda kuamuliwa. Katika siku za hivi karibuni tumeona mahakama ikifutilia mbali kesi mbalimbali ambazo ziliwasilishwa katika mahakama tofauti tofauti humu nchini. Ikumbukwe kuwa High Court ama mahakama kuu ilifutilia mbali kesi na kusimamisha polisi ama maafisa wa polisi kutoenda katika nchi ya Haiti ili kuleta amani kule. Hii ni baada ya bunge la kitaifa kupitisha maafisa wa polisi 1000 kupelekwa katika nchi ya Haiti ili kuleta amani kule. Kesi ikawasilishwa ya kuuliza kama ni wanaweza kukubaliwa maafisa wa polisi kuenda kuleta amani kule. Mahakama Kuu ikasimamisha serikali kupeleka maafisa wa polisi katika taifa la Haiti. Na muliona kesi ambayo imekuwa ikishughulikiwa katika mahakama ya appeal ama rufaa. Mahakama ya rufaa iliweza kufutilia mbali ushuru wa nyumba ambayo inaendelea kuleta matatizo humu nchini. Maana wafanyikazi wamekuwa wakilalamika baada ya kutozwa ushuru wa asilimia 1.5 kila mwezi, lakini mahakama ya rufaa ikafutilia mbali ushuru wa nyumba, kumaanisha serikali ikashindwa tena. Katika kaunti ya Uasin Gishu, baada ya chama cha UDA kubadilisha majina ya wawakilishi wodi teule katika bunge lile, kesi ikapelekwa mahakamani na mahakama kuu ikafutilia mbali majina yale ambayo yalikuwa yamewasilishwa kule na chama cha UDA, ili wale ambao walikuwa washateuliwa kabla ya uchaguzi kufanyika wa mwaka 2022 waweze kurudishwa kwa system, wakaweze kuwa wawakilishi teule kwa siku 14, kumaanisha chama cha UDA ambacho ni cha serikali kikashindwa tena. Na hii ya Wetangula nayo imefutiliwa mbali. Unaona, mahakama inaendelea kusimamia haki na uwazi humu nchini, kumaanisha kesi zile ambazo zimewasilishwa katika mahakama more than 50% zimefutiliwa mbali. Where are we? Tutasubiri tuone ni kipi. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kulingana na maoni yangu, haki inastahili kutendewa wale ambao wanatafuta haki hiyo. Na ikumbuke kuwa mheshimiwa ambaye ni Rais mtukufu William Samoei Arap Ruto amekuwa akipinga ama amekuwa akionekana akisema baada ya kesi kuamuliwa hivi watasema wanaenda ku appeal. Baada ya housing levy kufutiliwa mbali, Ruto alisema ya kwamba wataenda ku appeal, sijui kama ni Supreme Court, tutaona vile kutaenda. Lakini kwa kusema ukweli, baada ya kesi kuamuliwa mahakamani, tunastahili kuheshimu sheria ambazo zilipitishwa na Wakenya humu nchini, maana law ndio inatugovern as Kenyans. Sheria lazima tuizingatie, maana inakata mbele na nyuma, na nobody is above the law.
Kama you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to press the button that is down here of subscription. Press on it to be one of our followers, and if possible, you can ring the bell so that you can receive all notifications on this YouTube channel to watch any video that we upload every day. Share this content to two to three groups so that wengi wakaweze kuona. Asante na Mungu azidi kuwabariki. Let's meet in the next video. Be blessed.